Na yule mtoto mita hapa ya Fox yuko na wanaye, afu washalewa ile mbaya, si unajua zile washakula sana mitungi, muona bwana, ile pap pap zikaumana, si unajua zile. Ahe, anamwambia sasa bwana, da uchoko mimi namdai bwana yeye. Yaani hapa haniambii kitu. Yeye na ulimu wake, yani hapa oh wanangu. Yaani leo mimi leo afe yeye nife mimi, sasa ajifanye yeye nduna sijui ndota ajifanye yeye ndota sijui nini. Basi ngoja sasa leo niwaonyeshe ni show wanangu. Bibi ananiambia usipigane, achana naye. Nikamwambia achana naye vipi wakati mtu kashakuzalimilia huyo? Mwangalie na uji wake, kaza kachukua chupa ile alikuwa nayo kwanza kaipiga chini, kikawa kimebakia kipisi hivi sasa kakishikilia hivi.
Mm. Mm.
Anakuja sasa, utanigea lako nigei. Utanigea. Mimi namkataa kwanza, narudi nyuma. Mwisho wa siku nikamwambia bibi, kwanza nenda kakae pale nisubiri.
Kaa pembeni kwanza.
Kakae pale nisubiri. Oh baby bwana usiende. Nikamwambia kaa pale kwanza, na yeye mwenyewe nikamchenjia sasa, kwa sababu naona ujanke anakuja, afu kashaivunja chupa kaishikilia mkononi.
Mm. Mm. Anakuja kishari yani.
Anakuja kishari yani, mitaa Fox hiyo.
Mm.
Nikamwambia nawe kaa pale kwanza nisubiri, sio kweli.
Kwamba tulia, nimuoneshe unyanye ndo.
Tulia kwanza, ngoja nimuonyeshe kwanza huyu kwamba sisi sio watu wazuri vile vile. Yule dogo basi na hivi alivyokuwa mitungi, afu unajua pombe bwana, unakuwa unajiamini pombe bwana.
Mm. Mm.
Basi yule na mitungi yake akaja pale kwa kujiamini kabisa yani.
Bomba moja tu. Kana kuona vile.
Oh, nilimpa ni
Basi mimi nikuonesha unyanye ndo hapa.
kwanza ile kaanza hivi, kaanza hivi, kaanza hivi, kaanza hivi, kaanza hivi. Zote hizo mimi nazikwepa, si unajua zile zote sinamuona mimi niko timamu, yule anakuja kipombe pombe, namuona zingine, nikaja kautoa ule mkono yeye, nikasikia kichupa chenyewe kule.
Eh. Eh.
Yake kichupa na mkono yeye kilivyopiga ile bengere bengere kilivyoenda chini sana, nikasema hapa, nikamtafutia timing, nikamjaza nilivyompa chuma kimoja tu.
Eh.
Na pombe zote kimya, mferejini kule nzi.
Kazima.
Mferejini nakwambia nzi.
Kwenye maji. Kubwa babake.
Sasa bado watu oh, kaua kaua ondoke. Watu wanaanza kunimaindi mimi.
Ehe.
Wakati yule ndio alianza, watu wanaanza kunimaindi mimi.
Mm.
Au kama hapa wewe uondoke ushamuua mwanetu. Oya, sio poa, watu wamenichenjia tena.
Eh. Tena wewe.
Wakati wamesahau yule ndio alikuwa kaanza, unajua.
Mm.
Kinaanza na matusi na nini, mwisho wa siku kanivunjia na chupa, lakini kaona Yesu kweli mara nilivotia ile chuma kimoja, yani ile chuma kweli ile huyu mferejini off, light off.
Mm.
Watu kaua kaua atoke atoke. Kumbe kazima tu yule pale.
Mm.
Baadaye baada ya kumwagiwa mwagiwa maji ndio unaona utakufa wewe. Ndio naachiwa pale hapo, basi balia jichenge. Sisi tujua umeondoka ushaua mtu hapa, tukupe mzigo wako uondoke nao. Du! Ndio nikamchukua yule bibi pale tena nikamwambia unaona watu wengine hawa kumbe washakufa kitambo tu. Chuma kimoja tu hivi nikisema ndio niongeze kingine, si marehemu huyu. Ndio naondoka. Ndio namchukua bibi tena.
Vile kakutana bomba.
Kwanza mimi nakuangalia unavyokuja kwanza.
Hiyo itakuwa ngumu, itakuwa pereso pereso hiyo.
Ujie. Pesa pesa ndo ngumi gani?
Ya Mandonga hiyo. Hiyo kutana pereso pereso hiyo.
Ya Mandonga, Mandonga mtukazi.
Eh, ya Mandonga. Eh, watu mtu kazi hiyo.
Huwa sio poa basi wewe nilimpa kile chuma kimoja tu yani nini nashangaa huyo hapo afu na mimi tena na gazabu zangu pale. Basi bwana, tukawa tumetulia sasa. Mimi na 2000 tu najua kule ndio kilichobakia. Kasema hichi 2000 hichi na mimi niko na bibi hapa. Ngoja. Nikapiga simu siku hiyo nikaweka bando kwanza ya shilingi 20 data MBs.
Mm.
Nikaingia nini nikajiunga WhatsApp, mimi nikawa naongea na familia mimi. Familia kama kawaida kilio chao ni kile kile. Mimi nirudi, hawataki mazungumzo yoyote, mzee huku sio poa yani. Yani ndio hakuna maongezi mengi yani.
Mm. Mm.
Basi nikaona okay, hao ndio nyuma watazidi kunichanganya. No sweat. Nikaizima ngoma yenyewe kwanza. Bibie ile hela sasa ikabidi tufanye tu shopping ya chakula pale ndani. Tukanunua chakula tu kile 2000 kikawa chali miguu juu. Wewe miguu juu sasa hapo urumba linaanza sasa kuanza kuvuta. Asubuhi umeamka mwanangu una bonge la mwani afu hujui uanzie wapi. Wewe umeamka una bonge la mwani afu hujui uanzie wapi afu na madawa huna. Afu tambua sasa wiki mbili nyuma before ulikuwa mzungu, yani unachezea tu huo mwani wake hapo. We huyo arosto yake hapo mzee. Oya, akukaliki akuliki. Chakula kishaiva kiko mezani pale lakini akiliki.
Rosto ilikuwa mbaya.
Kila ukikaa sehemu yote kukaa unabadilisha mpaka unaangalia mgongo.
Yaani mpaka unakalia mgongo kama ulikuwepo, mpaka unakalia mgongo wewe, maana umekaa umesimama, yani wewe vice versa tu, kila kitu yani ile double double tu, uelewi elewi. Umeona shagala bagala tu, mwani lumba, sio kweli.
Shagala bagala ile.
Mpaka inafikia siku sasa, kwa siku unapata kete moja tu. Na hiyo moja yenyewe kwa mbinde umeleta undava kweli kweli, sometime moja, si unajua zile umetelea ununda sasa.
Mm.
Umetumia ile maguvu yako sasa. Sometime natoaga vidole, kutoa vidole vyangu tu, nikitoa vidole vyangu tu kwa watoto na waweza pale ile, basi ndo navuta. Oe, mimi hapa nakuchezeshea mwanangu, kama hivi hapo nizingatie ile kete zangu mbili mwanangu, ile baridi. Mimi nitakuchezeshea hapa wazee mpaka utakapomaliza booster lako. Au sometime ile nikiona ile mwamba anauza sana nini, mimi naanza kumpangia watu, wapangeni mstari mmoja hapo hivi. Na wapanga na wapanga, sometime wanakuwa wanamzingira dogo, wanamdhulumu, si unajua zile, kila mtu nipe mimi, mimi nipe nne, mimi nipe ngapi ngapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio vile mimi nakuwa najiongeza kwa style nyingine. Ni mradi ni push maisha yani ya kupata maisha ili yaende.
Yaende. Mm.
Basi ikabidi sasa siku hiyo bibie, kutokana na lumba lilizidi, ndio chakula ndani tunacho. Na pale hatulipi kodi, si nyumba ya bure kule Telefontini, hatulipi kodi na nini. Tukawa kuna uafadhali kidogo. Bibi akaona sio kweli maisha mpaka lini? Akavuta waya kwanza kwa mzee. Kwa mzee kule, si unajua zile kwa baba yake mzazi.
Mm. Kwa babake mzazi yani. Mm.
Bana baba, bana sisi da na maisha magumu hivi na hivi da baba ni hapa mpaka dakika hii hapa mimi sielewi, umeona bwana. Nishamaliza shule lakini nimetafuta sana kazi nimekosa na nini yani la baba bwana mimi sielewi bwana. Basi baba nifanyie mpango tu mimi nirudi. Unataka urudi mwanangu? Haya nitumie basi hela. Ikabidi sasa mzee amfanyie mpango wa mwanae kutaka arudi kwao Canada.
Arudi. Mm.
Akamwambia kwanza baba, siku bwana, baba bwana, sina hata hela ya kula nina hapa, sijui inakuwaje, kuna chumba nikipanga, nataka nilipe kodi kidogo. Akatumiwa kidola 1000. Akaambia poa, hicho hapo lipa kodi, afu sikilizia, nitakutumia hela. Yaani nitakupa hela ukate tiketi nini uje urudi huku ubebe na vyeti vyako, dokumenti zako nini, kazi utatafutia huku huku. Haya. Siku hiyo kidola 1000 hicho kimeingia, basi. Kilipoingia kidola 1000 tena, sisi pale nimekiweka tu vile vile kile kile, natoa tu 500 au 100, tunakuja tunaichange tunatumia. Hela iko vile vile. Tumekaa siku hiyo sasa nimemwambia bibie tutoke tuanze kutembea Kulmani. Sijui umenisoma vizuri, tutoke tuanze kutembea Kulmani.
Mm.
Ndio tumetoka mdogo mdogo, tambua kule Kulmani kuna mdogo wangu yule alikuja kunifuata. Sema vijiji vinatofautiana, yeye ipo kijiji kingine ila ni Kulmani kule kule.
Mm. Kule kule.
Tukawa tumeenda Kulmani kule kwa ule mwanetu kumuone goli lile, baada ya sisi goli moto wetu kuungua moto, ile goli tulipo alipotupa hifadhi.
Hifadhi kule.
Tukaenda kwa mwanetu pale kumtembea tembea, na unajua tena majirani pale nao walikuwa washatuzoea zoea. Basi sisi kipindi tupo kwenye gari pale, gari ile tambua tumeenda kulipandia injini garaji, hatujaenda kupandia pale MTN, tunamuogopa yule nduna.
Mm.
Tumelipandia injini garaji yani kwa mbele kidogo, si unajua kuna gari inapandiwa airport pale, si uende hata banana kule au mbele mbele ya vituo viwili mbele kule ndo kapandie gari, sio hapa. Pale tukawa tunamuogopa yule nduna na nini, si unajua tukaenda tukapanda gari mwanangu, tukawa tunaenda zetu. Kumbe tulipokuwa tunapanda gari ile kweli tunaenda, tulipofika tu kile kilenki cha pale pale Kulmani, kumbe naye kule yule bingwa naye ana sasa hivi yani wigo umeongezeka, si unajua ana dada sio moja tena anazopeleka kule Kulmani, ana dada karibuni hata 8 yani.
Govinda.
Govinda ile lina dada karibuni 8 zinazoenda Kulmani, zingine sijui wapi wapi. Kwa sasa na wale madereva si unajua wanalijua picha kamili la mke wake nini na yeye, na wanamjua kabisa shemeji yao.
Govinda.
Mmoja kule tulipofika kule, mmoja lika wametonyanya na wamepeana taarifa.
Mm.
Umeona huyu ndo alikuwa demu wa bosi wetu yule, afu yule kichaa sasa hivi ndo yeye anamiliki Goma yeye na nini. Sijui bosi Kasanda au vipi, ngoja kwanza nimuulizie kali. Yeye kikamrukia hewani Govinda.
Mm.
Yeye kurukia hewani, wapo wapi hao jamaa, wapo yeye. Poa basi ile wafuatilie. Hapo ndo tulipoenda kuliponza goli la watu.
Mm.
Sisi tumeenda kumtembelea yule jirani yetu mwanetu.
Mm.
Tumeenda pale na tulikuwa tumepanga tulale, kesho tutarudi kesho yake, kwa sababu hatuna mazingira yoyote sisi, tupo tuna hela zetu, basi hela tunatembea nazo.
Mm.
Huwezi amini dola 900 yote nikawa natembea nayo. Zile 100 100 nimezikunja kunja, nimeziweka kwenye lux ndani.
Mm.
100 100 zote hizi na change, natoa 100 kwa na change buku zima nikawa nimeichange, imebakia 900.
Mm.
Naiweka huko. Si unajua zile.
Mm.
Natoa na change dola 100, ikiisha natoa tena 100 nyingine, naenda na change hivyo hivyo. Basi tunatembea tu na hela zetu, basi tunaishi maisha yetu ya good times.
Mm.
Unajua zile hela katutumia benki iko kiunoni.
Mm. Benki kwa kiunoni. Mm.
Hela anatuma dingi tena. Hapo sifanyi tena kazi hapo. Sometime moja kuna zile riziki naziona hii hapa hii. Hii riziki alafu ndio imeingia 99 red handed, si unajua zile. Lakini naona nikande nikinde ya. Huyu naye hapa nitamchazia, naweza nikakinda hapa afu kanuka. Huyu mikiki mikiki hajazoea huyu, si unajua zile. Lakini hapa angekuwa Candice mikiki mikiki anashaizoea. Nikimwambia tu mimi nataka nikinde tu, yeye pale pale ananikataa tena, najua tukutane wapi. Wewe utanikuta mbele au utanikuta mimi natangulia. Au wewe mazingira nitengenezee mazingira kazi, hebu lifuate boya ile. Si unajua zile Candice nampanga yani. Sometimes moja yeye akiona afisa huyu hapa, kisha mimi nikishamsomesha, nikishamwangalia tu, nikikuchola tu, nikikuangalia tu, nikishakuona umenona tu basi namstua tu shemeji yako, wewe Candy, hebu mfuate yule bwana. Mpange kabisa na kuja kumaliza kazi. Kwa Candice pale anajua muingie. Si unajua mtoto wa kike yule apindui, na mtoto ukimwangalia ile nywele huku mfu mtoto yeye shata shata.
Nakajazia.
Mtoto kajazia hatari mwanangu, ukiliona oh acha.
Jamani, Kendi nimemwona, mtu nataka kumuona Kendi nifuate WhatsApp nitakuonyesha Kendi.
Acha mwanangu to oh ana mgongo huo afu mtoto mweupe, oh sio mchezo. Basi ukimwangalia vile yani mwenye lazima uingie kingi, nikimstua tu muingize kingi wewe nakuja kumaliza show nakupa acha. Yani haribu yani.
Karibu yani.
Anakwenda vile vile na oh kaka samani, sijui oh mimi niko nimepotea, sijui hapa, sijui niko nataka yani oh mpaka unajaa na nauli unamtolea, unaweza ukataka kumchukulia Uber, yani wewe tu shobo zako kisha ushali na toto ile, si unajua zile.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku akishaona na mwenyewe tena ushaanza oh sijui oh ndio utasema kwani kakaangu, basi tukae hata sehemu kidogo tupate moja moto moja baridi kidogo huku tuongee vizuri, maana nina matatizo mwenzio, naomba unisikilize. Pale mtakapoenda kukaa sasa uanze kumsikiliza bibi, ndio mtumbadi inatokea. Kuna nini hapa kinaendelea? Yaani wewe kumbe unaniachia watoto kule, yani wewe huyu ndo anayekuchanganya. Si unajua?
Mm.
Yaani huyu ndo anakuchanganya mpaka unaacha watoto. Umekata, umezibua. Kwa hiyo yule atakapoona ile fumanizi lazima awe mdogo yani.
Anywea yani.
Lazima anywe yani. Tena usiombe ndo siku sasa labda ndo niko na tagi ubavuni uche iko pembeni. Na ile sauti kama watu wanne wakati mmoja.
Mm. Eh. Sauti la uchelo.
Ile sauti yani watu yeye mmoja tu kama wanne. Yeah. Yani sio poa, ndo yani show lazima iende hivi. Sasa nikawa nafikiria huyu tena mazingira haya hajazoea, huyu mtoto wa mama, si unajua zile line line huyu, mikiki mikiki hajazoea.
Mm.
Kwa hiyo riziki zingine nikawaga naziacha tu zipite, lakini naona kabisa hii kazi kabisa. Sometime kazi, sometime moja yeye unagumiana na boya nini ile limetoka benki, si unajua zile limetoka kwenye ATM, lisha draw na nini kila kitu, afu unaliona linatia ule mpunga kwenye afu kwenye waleti, limerudisha waleti, afu unashangaa ile mbala ilotoa ile tambo ilotoa yenyewe yani la kibabe, si unajua zile kibongo bongo hata milioni 2 ile mpaka 3 unaiona kabisa ile mbala.
Kazi ya kwenda hiyo.
Si unajua labda iPhone 12 ile au iPhone 11 unaliona kabisa pale iPhone 12, iPhone 13. Yaani ukiona kabisa unajua hapa mzigo, si unajua zile. Basi riski zingine sasa nikawa naziacha. Ndio sasa tunaenda sasa pale Kulmani. Tumeshuka vizuri kwenye renki ile ya Kulmani pale mba. Tumeenda kwa mwanetu sasa mdogo mdogo. Wale madereva pale wametuona wakalistua Govinda. Govinda huko mwanangu kapanga palatuni anakuja. Sio mnisoma vizuri. Kaambiwa kumbe pale walipo sisi waliochomea moto wao wanajua labda sisi tumeenda tena tumechukua goli sehemu nyingine tulitoka. Si unajua wao wakawa walikuwa poa hawajui hilo. Sasa wakawa wanajua kwamba wao sisi tuliungulia pale pale na nini, si unajua zile. Poa, wakawa wamejichenga zao. Sasa alivyopigiwa tena hiyo simu kwamba yupo. Bwana bado yupo tena huko huko, basi baridi nakuja usiku sasa hivi. Mimi nimekaa nikawa nasikia rosto mishale kama saa 2 2 saa 3. Nikamwambia wewe bibie, hebu twenzetu nje, mwanangu hapa kazi kamaliza. Twenzetu golini kule kwa dogo, ni kijiji kama vijiji viwili tu kufika kwake yule dogo mdogo wangu.
Twende kule kwa dogo bwana nikachukua kazi bwana ya kuvuta, si unajua zile Ile natoka tu twende kwa dogo kule.
Mm.
Uche tambua nimemwacha huku Jobegi huku. Si umenisoma vizuri?
Mm.
Uche nimemwacha Jobegi, na mwaga sele mwanangu kicha yangu ambaye nimeenda kumtembelea pale.
Mm.
Kumbe na wewe ile Govinda naye ilishaambiwa bwana TYRESE kaingia humu, saizi atakuwa anakaa humu, wameingia wote na yule demu wake humu. Sijui umenisoma vizuri. Sasa.